Taasisi ya REPOA imeandaa warsha ya 28 ya taasisi ya REPOA kwa mwaka huu kwa kushirikiana na taasisi sita ambazo ni Wizara ya Viwanda na Biashara, Bunge la Afrika ya Mashariki na Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu ni benki ya CRDB, nne ni taasisi ya Trademark Africa, pili tuna chama cha kilimo na cha matunda na mboga mboga TAHA, na kingine ni taasisi ya Korido ya Ukuaji wa Kilimo Kusini mwa Tanzania SAGCOT. Ndugu wanahabari, warsha hii ambayo imeandaliwa, ambayo itafanyika kuanzia tarehe 29 mpaka 30, inaongozwa na kauli mbiu isemayo utafutaji wa ukuaji endelevu na upanuzi wa biashara. Inatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki kati ya 150 hadi washiriki 200 waliochaguliwa kimkakati ili kuwakilisha wadau muhimu kutoka Tanzania, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya za uchumi na mashirika ya maendeleo ya kikanda na bara la Afrika. Warsha hiyo tunategemewa kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko. Warsha hiyo inasimamiwa na washirika hawa kwa pamoja, inalenga kutafuta moja ya kipaumbele cha msingi cha Tanzania na nchi wanachama katika kushiriki kujikita katika uchumi wa dunia kupitia ukuaji endelevu, upanuzi wa biashara na ushindani wa kiuchumi. Warsha hii pia inatoa fursa ya kupitia kwa wakati utekelezaji wa soko huru la biashara la Afrika AfCFTA, mifumo ya mtangamano wa biashara na uchumi wa kikanda, pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na biashara kati ya kaskazini na kusini mwa dunia. Katika warsha hii tuna malengo makuu matatu ambayo yameainishwa, ambayo ni lengo la kwanza ni kufanya utafiti wa kina kuhusu fursa na changamoto za kuharakisha ukuaji wa biashara na ushindani endelevu. Lengo la pili ni kuchunguza mikakati ya ushiriki bora katika minyororo ya thamani ya kikanda na kimataifa pamoja na minyororo yao ya usambazaji na fursa za kuimarisha mwingiliano wa kimkakati ili kuongeza ushindani wa mabadiliko katika sekta muhimu za biashara. Na ndugu wanahabari, lengo la tatu ni kufanya utafiti wa kina fursa na changamoto za kuimarisha uwezo wa uzalishaji endelevu katika sekta muhimu za uzalishaji kama misingi muhimu ya kuharakisha upanuzi wa biashara, ushindani na ukuaji unaojumuisha wote. Umuhimu wa upanuzi wa biashara. Ndugu wanahabari, katika warsha yetu hii tumeainisha, taasisi ya REPOA imeainisha umuhimu wa upanuzi wa biashara, ambapo dhana ya msingi ni kwamba upanuzi wa biashara hutoa fursa zisizo na kifani kwa nchi na kanda zenye sera zinazofanana kufanya maendeleo makubwa na kuinua sehemu kubwa za idadi ya watu kutoka umaskini, kuboresha kipato na kuchochea mabadiliko ya kiuchumi na kijamii katika jamii. Biashara ya kimataifa, biashara ya kati ya kaskazini na kusini mwa dunia haitoi tu mapato ya mauzo nje, bali pia hutoa fursa ya kujifunza jinsi ya kushindana, uhamishaji wa maarifa, upatikanaji wa masoko ya kimataifa ya mitaji ambayo inaweza kuchochea na kudumisha ukuaji wa uchumi. Kwa upande wa biashara, biashara hufanya kazi kwa kutegemea sera zingine za kitaifa na njia zinazohusiana. Kuunganisha biashara na sera za kibiashara katika mikakati ya maendeleo ya kitaifa na kikanda inahitaji kilimo cha kimfumo cha sera zinazotegemeana na zinazoshirikisha serikali, mashirika, sekta binafsi na jumuiya ya wafadhili ili kuunda ushirikiano katika kufunganisha malengo ya maendeleo endelevu.